When you have an ordinary diploma, there is a higher diploma.
Ukiwa na diploma ya kawaida, basi kuna ile ingine kubwa.
That is the technical training.
Hiyo basi mafunzo ya ufundi.
Then you can access a degree.
Kisha unaweza kupata degree.
The person with the degree is paid higher than the one with an ordinary certificate
Mtu aliye na degree basi analipa sawa, analipa zaidi kuliko yule aliye na cheti au diploma ya kawaida.
or an ordinary diploma. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I know somebody who rose from a messenger
Ninamjua mtu aliyeinuka kutoka na ile mjumbe wa ofisini
to become a managing director.
ili akapate kuwa mkurugenzi mkuu, lakini mpaka usome, aliendelea kujijenga,
But you had to study. He kept building himself. And in some years later, he retired as a manager, a general manager.
na miaka iliyofuata baadaye akawa amestaafu kama mkurugenzi mkuu.
What was his secret?
Je, siri yake ilikuwa ni ipi?
The secret was capacity building.
Ilikuwa basi ni kujijenga, kuuza uwezo wako,
Develop your capacity, and God will open larger doors for you.
na Mungu atakufungulia milango mikubwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
God pours his blessings according to how much we can make use of them.
Mungu humimina baraka zake sawa sawa na vile jinsi ambavyo tunaweza kuzifanyia kazi,
According to how much you can make use of that blessing.
au kulingana na vile jinsi tunatumia hizo baraka.
God is not in the business of wastage.
Mungu hayuko katika shughuli ya hasara.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Somebody said output is directly proportional to input.
Mtu mmoja akisema ya kwamba matokeo ni sawasawa na vile jinsi ambavyo mtu aliwekeza.
What you put in to empower yourself, to build your capacity, determines how much you can give out, how much you can perform.
Kila ambacho unaiweka ndani, kujihami, kujenga uwezo wako, kinashuhudia ni kitu gani utatoa, nao utafanya kazi uwezo wako kwa kiwango gani.
And that is what will make you be rated highly and paid better.
Na ndio hiyo basi itasababisha ukapate kuheshimiwa na kulipa vizuri.
Glory, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hear me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, utendaji wako maishani
Your performance in life is directly equivalent to your capacity.
inatoshana sawasawa na nguvu yako,
And that is why people have different achievements in life.
na ndio maana watu wana matokeo mbalimbali maishani.
Life is in levels according to the capacities of people.
Maisha yapo katika viwango kulingana na uwezo wa watu.
A vehicle that is 4,000 cc,
Gari ambayo liko na 4000 cc, ambayo liko na injini ya uwezo wa 4000 cc,
4,000 cc engine, can do better on the road and go faster than a 1,000 cc engine.
linaweza kutembea haraka kushinda ile gari ambalo lina mwendo wa 1000 cc.
The 4,000 cc engine consumes more oil.
Basi ile injini ya 4000 cc basi inatumia mafuta mengi, inatumia mafuta mengi kuliko ile ambayo iko na 100 cc
It consumes more fuel than the 100 cc. The 1,000 cc, sorry.
ama 1000 cc, samahani.
The 1,000 cc, you see someone will say, this one can go far with very little fuel.
Ile ya 1000 cc basi mtu anasema kwamba hii inaenda mbali hata ikiwa na mafuta kidogo, lakini uwezo wake ni mdogo.
But the power it has is little. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So, how much fuel do you want them to put in your life?
Je, sasa basi ni mafuta kiwango gani ungependa yawekwe maishani mwako?
It should be in accordance to your output,
Yafaa kuwa na vile jinsi ulivyo na uwezo, uwezo wako.
to your capacity. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Before I finish, let us look at how to build your capacity,
Kabla nimalize, hebu tuone vile jinsi unavyoweza kujijenga, vile unaweza kukuza uwezo wako.
how to develop your capacity. And I want you to know there are capacity builders and capacity destroyers.
Ningependa uelewe basi kuna wale ambao wanajenga uwezo na kuna vile ambavyo wanaharibu.
How do you develop your capacity?
Je, utakuza vipi uwezo wako?
Number one, by the examples that you see in life.
Jambo la kwanza, kupitia mifano unayoiona maishani.
Life is a school by itself.
Maisha ni chuo yenyewe,
It's a school, the Bible says that it's a school that nobody graduates. You continue learning throughout in the school of life.
ni shule ambayo mtu hawezi akahitimu. Siku zote unaendelea kujifundisha katika shule ya maisha.
So the examples that you see around you, they can help you to improve your capacity building
Mifano basi unayoiona maishani inaweza kusaidia basi kuboresha uwezo wako
by inspiring you and making you set standards for yourself in life.
kupitia kukuchochea na kusababisha ujiwekee viwango maishani,
While the other things that you see around you, examples, can become a discouragement to you.
na pia vitu zingine na mifano ambayo unaweza kuona maishani inaweza kuvunja moyo, vinaweza basi kuvunja moyo katika kujijenga uwezo wako.
They can become a discouragement to your capacity building. So, for example, if you see things that people have done and they fail,
Mfano, kile vitu ambavyo watu walifanya na wakashindwa, waweza fikiria kwamba haiwezekani, Na basi unakosa kujishughulisha kujijenga.
you might think it is impossible. And you don't bother to build your Yourself. But if you are positive minded, it can become a lesson to you that with your ability, you can be able to achieve that.
Lakini ukiwa na nia ya sawa, yaweza kuwa ni funzo kwako kwamba kupitia uwezo ulio nao huwezi kufikia hiyo.
Therefore, there is need for you to go and work on yourself and build your capacity to rise to the level where you can handle such a thing.
Ina maana kuna haja kwako kwenda kujifanyia kazi ili upate kujijenga kiuwezo, ili ukafikia kiwango ambacho unaweza kufikia vitu kama hizo ukavimudu.
Number two, the people around you.
Jambo la pili, watu wanaokuzunguka.
The people around you, they matter very much in life.
Watu wanaokuzunguka wanajalisha mno maishani.
The people around you, because life is about impartation.
Watu wanaokuzunguka, maana maisha yanahusu mpachiko.
Hallelujah.
Haleluya.
The people around you can become role models.
Watu walio karibu nao wanaweza kuwa mifano bora ya kuiga, mifano bora ya kuiga.
Role models. Praise the Lord.
Jina la Bwana.
Psalms chapter 1, from verse 1 to verse 3.
Zaburi 1 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 3.
That man the Bible calls blessed.
Mtu yule ambaye Biblia inamuita aliye heri, mtu huyu heri alikuwa mwangalifu sana juu ya marafiki zake, alikuwa mwangalifu sana,
The blessed man was very careful of his association. He was very careful. He was who he was hanging around.
alikuwa anajali sana ni nani atakayekaa na yeye, alikuwa mwangalifu na mahusiano na watu ambao anatembea nao.
He was very careful of the relationships of his acquaintances. He had set a standard for himself.
Alikuwa amejiwekea viwango,
He said, I can't sit just anywhere.
akawa amesema siwezi keti mahali popote, siwezi kwenda kila mahali, wala siwezi kusimama kila mahali.
I can't walk just anywhere. I can't stop just anywhere. Hallelujah. He had set a standard because he had a target in life.
Hallelujah. Basi alikuwa amejiwekea viwango, maana alikuwa na lengo maishani.
He wanted to be fruitful.
Alikuwa anataka awe na mazao, hakutaka kunyauka, alitaka afaulu, alitaka anawiri kwa yote ayafanyayo.
He didn't want to wither. He wanted to be successful. He wanted to prosper in whatever he does. Therefore, he was very careful of who he hung around.
Hivyo alikuwa mwangalifu wani akina nani alikaa na wao.
So the places you go are very important in life when it comes to capacity building.
Hivyo maeneo uendayo ni ya muhimu sana maishani, ifikapo upande wa kujijenga kiuwezo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The people that you hang around, if they are low standard people, for example, they can interfere with your standards in life
Watu ambao wanakuzunguka, iwapo ni watu wa viwango vya chini, kwa mfano, wanaweza chokora viwango vyako maishani,
because they will be operating on a different pedestal, on a different frequency from yours.
maana watakuwa wanaenda katika mtiririko fulani mbali na wako.
Therefore, they have nothing to add into your life.
Hivyo basi hawana cha kuongeza maishani mwako.
Don't allow yourself to hang around people who doesn't challenge your life.
Usijiruhusu kutembea na watu wasiokutia changamoto kimaisha,
People who will challenge your life will make you want to stretch yourself.
watu ambao watakutia changamoto kiwango kwamba unataka kujitanua,
And by stretching yourself, you'll be building your capacity.
na katika kule kujitanua basi utakuwa unajenga uwezo wako.
Parents, we need to be standard builders for our children.
Wazazi wafaa kuwa wajenzi wa viwango kwa watoto wetu, twafaa kuweka viwango kwa sababu ya watoto wetu.
We should be standard setters for our children. Somebody said, if your children never desire to be like you, you should know you have a problem.
Basi mtu mmoja akisema kwamba iwapo wanao hawatamani kuwa kama wewe, basi una shida kubwa.
They should desire to be like you because they see you are operating on a higher standard.
Wanastahili kufanana na wewe kwa sababu wanakuona ukienda katika kiwango cha juu, umefaulu na wala sio kushinda machoni pao.
You are successful and not a failure in their eyes. 2 Timothy chapter 3 verse 10.
Timotheo wa pili 3:10.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Timothy chapter 3.
Timotheo wa pili mlango wa 3.
Timothy, the young man who sat under Paul,
Timotheo kijana aliyekaa chini ya Paulo.
Paul tells him, but thou hast fully known my doctrine
Paulo akimwambia kwamba sasa ushajua mafunzo yangu yote na jinsi ya mwenendo wa kuishi, umejua makusudi yangu, umejua imani yangu, umejua uvumilivu wangu, umejua upendo wangu, umejua saburi yangu.
and manner of life. You have known my purpose. You have known my faith. You have known my long suffering. You have known my charity. You have known my patience. And he continued talking about more of those things.
Na aliendelea kutaja mengi zaidi ya hayo.
What was he telling Timothy?
Je, alikuwa anamwambia nini Timotheo?
He was telling Timothy, you have walked with me.
Alikuwa anamwambia Timotheo, umetembea nami, mimi mwenyewe binafsi, maisha yangu, tabia zangu, basi ilikuwa ni mafunzo kwako.
I by myself, my life, my character was a training to you. I was a moving training school for you, a mobile school.
Nilikuwa shule inayotembea kwako.
So leaders should be good trendsetters
Hivyo viongozi wanafaa kuwa basi wanaoweka mwenendo unaofaa,
for the people around them.
wanaoweka mwenendo unaofaa kwa watu walio karibu nao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
People should desire to be like the leader.
Watu wanastahili kutamani kuwa kama kiongozi,
And because they desire to rise where he is, they enlarge their faith.
na kwa sababu wanatamani kufikia alipo, basi imani yao wanaizidisha.
They start finding, they desire to Be like him and they desire him or her, they desire to know the secret of his rising or his greatness.
Na wanatamani kuwa kama yeye, na zaidi wanakuwa na shauku ya kutaka kujua kuinuka kwake ama ukuu wake.
They start expecting to be like that person.
Wanaanza kuwa na matarajio ya kuwa kama mtu huyu,
And then they start building their capacity
nao wanaanza kujenga basi uwezo wao kupitia kutamani, kupitia matarajio, kwa imani.
by desiring, by expectation, by faith. They start knowing I can be there, I can be like that.
Wanaanza kukubali kwamba ninaweza kwa hivi,
They start thinking, they start believing in themselves.
na wanaanza pia kujiamini, iwapo amefika pale nami naweza fika.
If he has reached there, I can reach there. And then they start looking at what did he do to get there.
Kisha wanaanza kuangalia ni kipi alifanya kufika pale.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Why did Jesus become flesh?
Kwa nini Yesu akaja katika mwili?
The Word of God became flesh and dwelt among men.
Neno la Mungu likafanyika mwili kakaa katikati ya wanadamu,
It's so that he may walk in our midst and he could be our example.
ili apate kuwa katikati yetu, aweze kuwa mfano wetu.
He was not going to be speaking from heaven somewhere.
Hangekuwa anaongelea mbinguni tu mahali,
Came down so that he can heal the sick as the disciples watched.
alishuka duniani ili akaponya wagonjwa watu wakiona, aishi maisha matakatifu watu wakiona,
He can live a holy life as they watched. He can show love as they watched.
anaweza kuonyesha upendo wakiona.
Praise the name of the Lord. They saw how he articulated issues of life.
Jina la Bwana lisifiwe. Na wakamwona vile jinsi alibeba masuala ya maisha na wakajifunza kutoka kwake.
And they learned from him. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
They learned from him by watching, by acquaintance with him.
Walijifunza kutoka kwake kupitia kutazama, kwa sababu ya kutembea naye.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Now, another thing that will make us enlarge our capacity
Jambo lingine ambalo litatusaidia basi kupanua uwezo wetu
is called the demands from the society.
inaitwa basi mahitaji hata kwa jumuiya, haja za jumuiya.
Demand from society. Remember, leaders also.
Kumbuka viongozi pia, viongozi
Leaders are helpers for expansion of capacity.
ni wasaidizi wa kupanua uwezo.
Parents are also helpers for expansion of capacity.
Wazazi wanasaidia kupanua uwezo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, the demands of the society.
Basi mahitaji ya jumuiya pia nikasema watu wanaokaa nao, watu wanaohusiana nao, marafiki, watu wanaohusiana nao, wazazi wako wa karibu,
I also say acquaintances. The people you are around you, friends, those people you relate with, your immediate parents, those people that are ahead of you, and your leaders.
watu waliokutangulia na viongozi wako.
Your leaders can be those people at the place of work that are ahead of you,
Viongozi wanaweza kuwa ni wale walio kazini na wako mbele yako, au viongozi wa kisiasa na kadhalika.
or even political leaders, etc., etc. They are there for you to learn from them.
Wako pale ili kwako kujifunza kutokana na wao.
And then there is what is called demands from society.
Na basi kuna inaitwa mahitaji ya jumuiya, mahitaji ya jumuiya.
Demands from society. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
What demands from society does,
Basi kile mahitaji ya jumuiya inafanya ni wanatutia changamoto,
they challenge us. They challenge us to stretch.
wanatutia changamoto ili tukapanuke,
Because of the competition that is around us.
kwa sababu basi ushindani ulio karibu nasi,
And then they cause us to want to improve on ourselves.
na basi wanatuchochea ili kwamba tukapate kujiboresha,
They cause us to want to prove on our performance.
wanatuchochea ili kwamba tukaweze kuboresha utendaji wetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Even they say that the
Hata wanasema